Ni Don TV, sehemu na kufanya uhabarike, lakini pia kufahamu trending zote. Kusubscribe ni muhimu kwa sababu utakuwa wa kwanza ama miongoni mwa wale watu wa mwanzo kabisa kufahamu ama kuwa updated kwa kile ambacho kinakuwa uploaded kwenye YouTube channel yetu.
Inaitwa UEFA Champions League, yani ligi ya mabingwa barani Ulaya, ikiwa na maana vilabu vya Ulaya vilivyoshika nafasi ya kwanza na ya nne kushindana. Ukiwa mfuatiliaji mzuri wa UEFA Champions League, of course unaujua na ushawahi kuhusikia ule wimbo wa UEFA. Leo Don TV tunakudadavulia na kukuelezea kwa upana kuhusu wimbo wa UEFA. Jina langu naitwa Charming Charles. Wimbo umeandikwa na mtunzi Mwingereza Tony Britten mwaka 1992. Tuna kikopi kutoka kwenye wimbo wa dini ufahamikao kama Zadok the Priest ulioimbwa na mwimbaji George Frideric Handel. Wimbo wa UEFA una dakika 3 na vesi fupifupi mbili na kitikio yani chorus. Kipande cha wimbo kimeimbwa na mtu mwenye heshima kubwa London, huyu anaitwa Philharmonic Orchestra. Kiitikio yani chorus kimeimbwa na Academy of St. Martin na kimeimbwa katika lugha tatu: Kiingereza, Kifaransa na Kijerumani. Wimbo husikika mwanzoni mwa mechi yoyote ya UEFA, pia husikika mwanzoni na mwishoni mwa matangazo ya mechi. Wimbo wa UEFA pia husikia pale bingwa anaponyanyua kombe, mara nyingine husikika katika shughuli tofauti tofauti za UEFA. Live performance za wimbo huu hufanyika katika mechi za fainali na hufanyika katika lugha tofauti tofauti na watu tofauti tofauti. Miongoni mwa live performance hizo ama kuwahi kufanyika ni hizi: Muitaliano Andrea Bocelli aliperform fainali ya Roma 2009, Milan 2016 na Cardiff 2017. Muhispaniola Juan Diego Flores huyu aliperform fainali ya Madrid 2010. All Angels hawa waliperform Wembley 2011. Jonas Kaufmann na David Garrett waliperform fainali ya Munich 2012. Mariza akaperform Lisbon 2014. Performance zingine ni kama ifuatavyo. Mariza akishirikiana na Nina Maria Fischer na Manel Gomez Ruiz waliperform Berlin 2015, Wembley 2013 na chorus ikatumika mara mbili 2018 na 2019 ndani ya Kiev na Madrid, huku Instruments of Vision ikichezwa na Two Stars 2018 na Austria Girls 2019. Kibiashara na manunuzi zaidi, wimbo wa UEFA unapatikana iTunes na Spotify kwa jina la Champions League Themes, ambazo ndizo sehemu pekee wimbo uliachiliwa kwa mara ya kwanza. Jina langu nalitaja tena, naitwa Charming Charles na hii ni Don TV. Leo tulikuletea ama tulikuelezea kwa upana zaidi kuhusiana na wimbo wa UEFA Champions League.